Hamjambo na
Okay, thank you and welcome back to my channel is MikeAnn's TV, and may God bless you so much for support that you are giving me on my YouTube channel. Thank you and thank you so much. May God bless you. Today's scenario or today's news is about Raila Amolo Odinga being that alikuwa na tashwishi ama alikuwa na msukumo kwamba aende akaone matanga ambayo yamekuwa kwa kaunti ya Homa Bay, na kweli alifika, na cha kushangaza ni kwamba yani alipofika kwa hakika hakukubalika mahali pale. Yani tunazungumza ni kuona kwamba kadamnasi ya watu ama halaiki ya watu ilikataa katakata. So kile ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba yani for the first time tangu Raila Amolo Odinga kuwa the kingpin of Luo and being the leader of ODM party, is the first time kujikuta kwa scenario ambaye amejikuta leo. For real, hajawahi jipata kwa hiyo scenario, hajawahi jipata kwa hayo magumu ama huo utata ambao amekuwa ndani. So for real, watch this scenario, then I will come for more reaction. Angalia jinsi amekataliwa in Homa Bay County. May God bless you so much, and remember please as to support me so that I can consider and I can proceed to give you news each and every time. Africa and Kenya, please support me on my YouTube channel by subscribing, like and share. Please don't view my video without liking, without comment and without subscription. Do that and may God bless you so much. Watch as I come for more reaction. Thank you.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakwaura kama haleluya. Wagoyo erokamano ne Jehova Nyasaye medo ka idho. Omiyo warwako en dalani mar Gendia mana kaka jata budho osewacho kata ok wacho ni adwa mana ni osiptal mar Gendia Mission Hospital nochaki 1925 gi ajuoga maniluongo ni GAS Madgwick, iluonge ni Madgwick.
Kendo adwa nawach Baba in English. Baba, your voice is very important in the governance of our country. Baba, when you speak, we respond. Baba, recently you gave a strong voice on Parliament. And I want to assure you, Baba, that Parliament is a very strong institution that only you can oversight Parliament. Whatever you are telling us to do as members of Parliament, we are taking it very seriously. Under my leadership as chairman of Budget and Appropriation Committee, yesterday, through your command, we were able to pass the county additional allocations bill, revenue bill, now giving counties for 50 billion that they are going to use to do their programs. Baba, I want to urge you that you must continue to speak to Parliament, because it is only your voice that this country will listen to. We are ready to listen to you, and on the issues you have raised about sharing of national resources, I know that there's an agreement that was signed between UDA and ODM on sharing of resources to counties. Baba, I want to assure you that I and John Mbadi, we are going to ensure that we fulfill the agreements that we have already signed with President Ruto. Jodala wadwa na wach katieko kamae ni weche ng'eny to gima watimuru jodalawa nafas ma wan go matin ma wan go e teloni kik wakethe uru, watiuru kode maber mondo jothur owinj maber, nikech mwandu sirikal en mwandu milaro, ok en gir ng'ato. Wawinjore? Sirikal ok en mar min ng'ato, sirikal en marwa wabende, donge kamano? Nyaka wakaw gima nitie e sirikal mondo wakel thurwa kae ni jothurwa. Erokamano jodalawa, Nyasaye madritu.
Mheshimiwa.
Jodalawa untie, jodalawa untie, jodalawa umor. Nikech sa abro ng'ado iye mana machiek machiek machiek. Ne moluor His Excellency, none other than the Prime Minister Raila Amolo Odinga. Adwa wacho ni all protocols observed, which is already established. The elders, I salute you. The county assembly, I salute you. The executive county directors, ministers, chief officers, I salute you. All elders, nyiekena, kayuocha, kwerena, amosou, kendo arwakou e Karachuonyo. Jodalawa, allow me to speak in English for a minute. Kisungu boroma bunge. Your Excellency, I stand here as a duly elected, declared county MP, commonly referred as woman representative of Homa Bay County. When I campaigned, you told me, go and look for the votes. Nobody's having the certificate. You are resilient, you are effective, you are thorough, you have the political heart of this country, and you have the heart of driving devolution to where we have reached. Your Excellency, without you, Kenya will not be stable. Without your direction, devolution will go to dogs. Without you, the enjoyed unity will not be there. The enjoyed stability will not be there. Father, you swallow your pride at the expense of all Kenyans. Without you, you would be like Sudan. Without you, you would be like Somali. May the good Lord lift you highest as you drive ODM. Jodalawa, adwa mondo awachi mond Karachuonyo piethi magi mon machama ringe leche.
Umetazama hadi mwisho. So kitu ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba, ladies and gentlemen, for real, what does that mean? What does that mean? Is all about the Luo or is all about the all of our country Kenya? So mimi ninapoangalia kwa macho ya kawaida tu ninaona ya kwamba kwa hakika watu wamechoka, na ile trust ambayo watu walikuwa nayo towards Raila Amolo Odinga nao haipo tena totally, kwa maana wanaona ya kwamba huyu mtu cha kwanza alitusaliti, cha pili watu wangapi wameaga dunia naye hajazungumza lolote ama hajasema jambo lolote kuhusu mauaji ya hawa watu. Tukianza na mauaji ambayo yameleta kiwewe sana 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 nchini kwetu Kenya ni kwamba mauaji ya Robert Ojwang. Mauaji mengine ni yale ambayo yametokea hivi majuzi, ambayo ni yule jamaa ambaye alikuwa anauza barakoa. Na tena hivi tunavyozungumza ni kwamba mauaji ambayo watu waliuliwa sana na waliuliwa kwa wingi mno ni mauaji ya maandamano ya tarehe 25. Na vivi tunavyozungumza tena, blogger mmoja ambaye alikuwa kiongozi ama alikuwa akitoa hoja muhimu kwa ajili ya Gen Z, hivi tunavyozungumza pia haonekani. So na hivi tunavyozungumza, Maandamano mengine yanapangwa, yani Sabasaba yanapangwa maandamano. Na tena tunapoangalia kwa hayo maandamano, Raila Amolo Odinga ndiye aliyeanzisha maandamano ya Sabasaba. So kutakuwaje, mtazamaji mpendwa, kutakuwaje? Je, watu wamechoka na Raila Amolo Odinga? Je, amepoteza trust ya watu ya Luo community? Je, ni kweli hatakuwa tena na usemi katika Luo community? Kwa hakika hayo maswali yote najiuliza, lakini cha kushangaza ni kwamba sipati jawabu hata jibu moja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu you can give me a good answer on my comment. Comment your answer there. So what I want to tell you is this. According to me is that Kenya now wametoka kwa ule utumwa, ukoloni mamboleo. Wakenya wanazidi kutoka kwa ule utumwa ambao walikuwa ndani, na ndiposa unaona kwamba for the first time, narudia tena, Raila Amolo Odinga kujikuta kwa wakati mgumu ambapo hajawahi jikuta mahali pale, na kwa hakika inaenda kufika mahali ambapo yani hawatakuwa na usemi tena. Sasa kinachonishangaza na kinachonifurahisha ni kwamba unapoangalia Raila Amolo Odinga na unapoangalia president wetu William Samoei Ruto, unaona kwamba Ruto alivyomkaribisha Raila Amolo Odinga alijua ya kwamba amewin trust ya Luo community, na alijua ya kwamba Raila Amolo Odinga is the king of maandamano. So alijua kwamba nikileta huyu mtu awe nami nitakuwa nimefunga mlango wa maandamano. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, alijua ya kwamba ninapoleta huyu mtu tukafanye kazi pamoja nitakuwa nimewin trust ya Luo community. Hicho ni cha pili. Cha tatu, alijua ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo litamsumbua kwa uongozi wake. Lakini cha kushangaza kwamba ni meli inayumba, mambo yake yanaenda segemnege. Kwa nini? Ni kwa sababu hivi tunavyozungumza maandamano yanaendelea nchini Kenya. Hivi tunavyozungumza hawana usemi mzuri na Raila Amolo Odinga. Hivi tunavyozungumza Raila Amolo Odinga amekataliwa, na cha msingi ama kinachosababisha Raila Amolo Odinga kukataliwa, wanasema ya kwamba yeye ni msaliti. So angalia, kisha ndakuja for more and final reaction. Thank you. Kenya ama Kenyans, mahali ambapo tunaelekea ni kwamba hatuhitaji umaarufu wa mtu, ama Wakenya hawahitaji umaarufu wa mtu, wanahitaji mtu ambaye ametoka the lowest background. Sijui kama nimeeleweka mahali pale. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaona kwamba umaarufu wako ni haja gani uwe na umaarufu na unatunyanyasa? Ni haja gani uwe na umaarufu na unatudhulumu? Ni haja gani uwe na umaarufu na ili hali watu wanakufa na wewe hauzungumzi lolote? Ili hali watu wanakufa na wewe hautoi hotuba yoyote? Alafu baada ya mazishi ama kabla mazishi hajakaribia unapanda ndege atakuja kwenye matanga. Kwa hakika usilolijua ni kama usiku wa giza. Na Waswahili wanasema mjinga akierefuka, kwa hakika mwerevu huwa mashakani kabisa. Na kwa hakika wajinga wameerevuka ambao ni Wakenya. Na sasa hivi tunavyozungumza, sijui Raila ataiweka wapi sura yake, sijui Raila ataiweka wapi aibu yake, sijui Raila atasema nini kwenye ulingo wa siasa, na sijui Raila Amolo Odinga atasema nini kwenye uongozi wake tena kama kinara wa ODM, na sijui Raila atasema nini kama the kingpin of Luo community. Thank you and thank you for watching me, and thank you, thank you. May God so bless you so much. As we proceed, please remember to subscribe on my channel. Remember to subscribe and like and share. So that is the only support you can give me as a Mikeanns TV. Thank you, and may God bless you as we are waiting for another video. Thank you.